Pasipokuwa na maelewano mazuri katika mtaa kunaweza kusababisha migogoro ya kuendelea na hatimaye kupelekea wanajamii ambao ni majirani kushindwa kuelewana na mara nyingine hata kutosaidiana kwa sababu ambazo zinaweza kuepukika. Katika mkasa mmoja ulionaswa na kamera ya KTV, mwanamke mmoja mkazi wa Magomeni kisiwani Unguja amepata mkong'oto yeye na mtoto wake wa kiume baada ya kuamuru kufukiwa kwa shimo la maji machafu ambalo limechimbwa na jirani yake chini ya ukuta wa nyumba ya mwanamke huyo bila ya kupewa taarifa ya kuruhusu uchimbaji huo. Lakini akisimulia kwa machungu mkasa huo, mwanamama huyo alikuwa na haya ya kusema.
Kaja kunijengea kwenye shimo langu, badala ya kufika hapo kumweleza mafundi na mmiliki wa nyumba ndugu yake alitokea, ni mwanajeshi, ni ndugu yake, akaja akanipiga, kitendo cha kunidhalilisha, kunipiga chini na wanangu pamoja na mafundi wake, na wakasema kwamba wao inotumika ni pesa, watakwenda halmashauri watatoa pesa, watakwenda kwa diwani watampa pesa tu wao. Hicho ndio kitu kinachotumika. Ina maana je, serikali iko wapi? Nataka ichukue mkono wake mrefu.
Mtoto wa mama huyo ambaye na yeye alipokea kipigo kutoka kwa mafundi wanaojenga shimo hilo na ndio waliompiga mama yake, naye pia alielezea jinsi ilivyokuwa.
Kuna mzee fulani mwenye hii nyumba. Sasa kipindi hicho mamangu ndo yupo hapo anaongea ana nini mule ndani. Ushanifahamu eh? Kuna huyu mzee alivyokuja hapa anamwambia mamangu mimi nitakupiga kibao. Je, ushanifahamu? Nitakupiga kibao. Mimi nikamwambia bosi, hebu tulia, punguza jazba. Mimi nitakupiga kibao, akamvuta mamangu kama hivi. Sasa kumvuta hivyo mimi nikaenda nikamzuia yule mzee. Kumkamata ile akanisukuma chini pale akanilaza. Ndio unaona hivi? Akanilaza chini pale. Kunilaza chini pale nini? Akatokea mmoja wa humu ndani, mimi akaja akanilaza chini, akanizuia kwa pale chini, akanilaza kwa pale chini kule. Sasa huyu huku alivyonyanyuka anamfuata mamangu anataka kumpiga. Ushafahamu? Kamfuata mama kampiga, kamsukuma mama kadondoka chini.
KTV ilimtafuta mmiliki wa nyumba hiyo ili alau na yeye aelezee kinaga ubaga jinsi ya mkasa huo ulivyokuwa wa kupigwa mama na mwanawe, naye pia hakusita kueleza.
Kuona sababu hasa ya kutukataza sisi tusichimbe pale, kwa sababu eneo tulilochimba lile shimo la karo na makaro, siku zote nahimizwa kwamba lazima tuchimbe makaro, na mimi nikachukua tahadhari kwamba nisisogee eneo la kule kwake yeye kwa kuchimba shimo dogo kwa ajili ya maji machafu.
Akisimulia kwa masikitiko makubwa shuhuda aliyeshuhudia filamu nzima hiyo katika mtaa huo, alielezea jinsi mama na mwana walivyopigwa kwa sababu isiyokuwa ya msingi.
Wakapewa nafasi hii. Mara ya pili wamejichukulia sheria mikononi mwao. Ushanifahamu? Sasa na wakati kama sheria mikononi mwao, haiwezekani mtu kukubali na chake. Umenifahamu? Sasa kwa maana hiyo inabidi ni kukubaliana na kuelewana na sheha, na kitu kilichotufanyisha sisi mpaka tukashtuka kusema pesa pesa tu. Mtu hata ukienda kokote unatoa pesa. Sasa pesa hiyo serikali tunaiweka sisi.
KTV haikuishia hapo tu, bali ilimtafuta diwani wa wadi ya Magomeni na naibu sheha ili kujua wanasemaje juu ya kutokea kwa tukio hilo na hatua gani wameweza kuzichukua kutatua tatizo hilo.
Unapofanya kitu kama hichi, kwanza unatakiwa ufuate taratibu zinazostahiki. Kwanza ni kuandika barua kupitia kwa sheha, unamshirikisha na diwani, baadaye barua ile inaenda baraza la manispaa kwa ajili ya kufanyiwa kazi zaidi. Lakini kinachoonekana kwamba kuna baadhi ya wananchi kwamba wanapenda tu kuchukua sheria mikononi mwao, kama hii ambayo imetokezea hapa kwamba kachimba karo bila kuwashirikisha wenzake wala bila kushirikisha serikali za mitaa.
Lakini mara ya pili hawakusema chochote, wamechukulia hatua tu mikononi. Ndio maana ikasimamishwa mara moja ili wakutane